Hamjambo wanafunzi wa gredi ya kwanza, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo ambalo ni la Kiswahili. Siku ya leo nimeweza kuandalia somo ambalo linahusika na maamkuzi. Leo tutajifunza namna ya kuamkiana ama namna ya kuamkuana. Basi utaelewa ya kwamba maamkuzi ni sawa na salamu. Wakati ambapo unatoa salamu, basi unamwamkua yule mtu. Na vile vile ningependa uweze kuelewa kwamba hali ambayo unajulia mtu, wakati ambapo unajulia mtu hali, amelala vipi, ameamka vipi, ameshinda vipi na kadhalika, utakuwa unatoa salamu ambazo ni maamkuzi. Kwa hivyo leo tutajifunza namna ya kusalimiana na vile vile namna ya kujibu salamu ambayo ni kusalimika. Natumai tuko tayari, basi ungana nasi kwenye somo hili. Kwa hivyo nitaeleza ni sawa, maamkuzi ni sawa na salamu. Ni sawa na salamu. Na pili vile vile nitaeleza kwamba ni hali, ni wakati ambapo unamjulia mtu hali. Ni hali ya kujulia, hali ya kujulia mtu hali. Ungependa kujua mtu yule yuko vipi, ameshinda vipi, ameamka vipi, amelala vipi na kadhalika. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja kwenye salamu, upande huu ambapo tutapata salamu kisha tupate jibu lake, jibu la salamu hiyo. Kwa hivyo tutaanza na salamu ya kwanza ambayo tuna hujambo. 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 Je, mtu akikusalimu hujambo, utamjibu vipi? Hujambo ni si jambo, kwani wakati huu ni salamu ambayo inatumika wakati wowote, mtu ambaye ana umri wowote, na ni salamu ambayo inamwendea mtu ambaye ni mmoja. Hujambo, si jambo. Kwa hivyo pili, tutapata wingi. Wakati ambapo watu ni wengi ama mko wengi, kwa mfano nyinyi pale na wasalimu hamjambo, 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 kisha mtanijibu vipi? Hamjambo, manake mtakuwa wengi. Hamjambo, hatujambo, hatujambo, hatujambo. Kwa hivyo hamjambo wanafunzi, hatujambo mwalimu. Kisha salamu ya tatu ambayo ningependa tuweze kujifunza ni habari. Habari. Aha. Kwani kuna mazoea ya jibu ambalo sio sahihi kwenye salamu ya habari. Jibu la habari ni nzuri ama njema. Habari utajibu nzuri ama njema. Basi kuna yale mazoea ambayo watu wamezoea habari mzuri. Habari sio mzuri, bali habari nzuri ama njema. Kisha salamu nyingine ambayo tutajifunza, tuna neno shikamoo. Shikamoo. Shikamoo ni salamu ambayo unamsalimia mtu ambaye amekuzidi kwa umri. Kwa mfano mamako, babako, mzazi wako, yule nyanyako ama babu ama mwalimu wako, mtu ambaye amekuzidi kwa umri, mtu yote ambaye unatarajia kwamba umri huo huenda ukawa kama ni wa mama ama wa baba ama wa nyanya ama wa babu ama mwalimu wako. Kumbuka mwalimu ni mtu ambaye amekuzidi kwa umri. Kwa hivyo wewe ndio utatangulia kumsalimu shikamoo, kisha naye atakujibu vipi? Marahaba. Shikamoo, marahaba. Marahaba. Shikamoo, marahaba. Kisha tuna salamu nyingine ambayo ni ya tano, umeshindaje? Umeshindaje? Hii ni salamu ambayo inatumika na mtu yoyote na ni wakati ambapo ni mwisho wa siku. Kwa mfano, ungetaka kujua mtu yule siku yake imekuwa vipi. Kwa mfano, wakati ambapo baba ama mama wametoka pale kazini, nawe umetoka shuleni, Basi wakifika pale nyumbani utamuuliza umeshindaje, kwani siku yake imekuwa vipi? Naye atakujibu kwamba vyema. Umeshindaje? Vyema. Nimeshinda vyema au vyema, samahani, umeshindaje? Nimeshinda vyema. Kisha kuna salamu nyingine ambayo vilevile inatumika na watu ambao ni wa umri wowote, ambaye ni uhali gani? Uhali gani? Uhali gani? Hii ni salamu ambayo inatumika wakati wowote, kwani unajulia mtu yule hali, yuko vipi. Kwa hivyo uhali gani, jibu lake ni njema, kwani hali yangu ni njema. Uhali gani? Njema, maanake ni kwamba hali iko shwari. Kisha tuna nyingine ambayo tutaita ya saba, ambayo ni salamu ambayo tumeizoea wakati wowote, ambayo sana sana inatumika pale na Waislamu, lakini kumbuka sio Waislamu pekee, manake ni salamu ambayo inafaa kutumika na kila mtu yoyote. Assalamu alaikum. Hivyo assalamu alaikum. Kisha jibu la assalamu alaikum ni alaikum salam. Alaikum, alaikum salam. Kumbuka hii ni salamu ambayo inatumika na mtu yoyote wakati wowote. Kisha tuna salamu nyingine pale ambayo waambaje? Waambaje? Basi jibu la salamu hii waambaje ni sina la kuamba. Sina la kuamba. Sina la kuamba. Waambaje? Sina la kuamba. Kwa hivyo tutapata mifano ambayo ina salamu kwa watu tofauti tofauti. Kwa mfano, salamu ya kwanza nina hujambo Lulu. Hujambo Lulu. Je, Lulu atajibu vipi salamu hii? Hujambo Lulu, naye Lulu atajibu vipi? Sijambo mwalimu. Kwa mfano, ikiwa ni wakati ambapo ni mwalimu anamsalimu, hujambo Lulu, sijambo mwalimu. Ni vyema kuongeza jina la mtu ambaye anakusalimu pale. Hujambo Lulu. Ikiwa ni baba utamjibu sijambo baba. Kwa hivyo salamu nyingine ama mfano mwingine wa pale salamu, tuna shikamoo mwalimu. Shikamoo mwalimu. Huu ni wakati ambapo mwanafunzi amemsalimu mwalimu. Shikamoo mwalimu. Je, mwanafunzi ambaye amesalimu mwalimu shikamoo mwalimu, mwalimu yule atajibu vipi? Basi mwalimu atajibu marahaba mwanangu. Marahaba mwanangu ama marahaba mwanafunzi. Yote ni sawa. Marahaba mwanangu ama marahaba mwanafunzi. Kisha mfano mwingine tuna habari za nyumbani. Habari za nyumbani. Utajibu vipi mtu ambaye amekusalimia habari za nyumbani? Basi pale utamjibu njema. Habari za nyumbani, habari za nyumbani ni njema. Kisha nyingine, wazazi hawajambo. Wazazi hawajambo. Wazazi wako hawajambo. Utajibu vipi salamu hii? Basi salamu yake itakuwa hawajambo. Wazazi hawajambo. Hawajambo, hilo ndilo litakuwa jibu lako. Kisha mfano wetu wa mwisho, umeshindaje leo? Umeshindaje leo? Umeshindaje leo? Aha, jibu lake la umeshindaje leo ni vyema.
Umeshindaje leo? Jibu lake ni vyema. Basi natumai kufikia pale utakuwa umeweza kufahamu salamu mbalimbali, namna ya kusalimiana na vile vile namna ya kusalimika wakati ambapo ni wewe umesalimiwa. Basi baada ya hapo tutalipata zoezi letu la leo, na zoezi letu la leo ni hivi: jibu salamu hizi. Jibu ama toa jibu la salamu hizi. Salamu ya kwanza ni habari. Habari, utatoa jibu lake. Salamu ya pili, hujambo. Hujambo, utatoa jibu lake. Kisha tatu, uhali gani? Uhali gani? Uhali gani? Toa jibu lake. Nne, tuna shikamoo. Shikamoo. Natumai utaweza kutoa majibu ya salamu hizi. Ya kwanza tuna habari, kisha hujambo, uhali gani, shikamoo. Basi toa majibu ya salamu hizi. Na kufikia pale tukawa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza maamkuzi, yani namna ya kutoa na kujibu salamu. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.